Okay, ndugu jamaa marafiki, tunaendelea kuonyesha mrejesho kutokana na maendeleo ya site yetu. Watu ndo kama hivyo mnavyoona, wanapambana, wanapambania mazingira yao baada ya kununua viwanja vyao, watu wanajenga. Wengine kama hivyo wanapiga tofali hizo. Maendeleo mbalimbali yanaendelea ndani ya site. Kwa hiyo tunazidi kukuhamasisha kwamba ufanye hima nawe ufike uje ujipatie eneo lako kwa ajili ya kufanya makazi baadaye. Kushachangamka sana kama unavyoona majumba ya watu haya, majumba ni mengi, nyumba ni nyingi. Kwa hiyo ni wewe tufanye hima uje upate nayo sehemu ya kuishi kwa bei ya 800,000 tu, bei ya kutupa hiyo, kila mtu apate. Fanya juu chini ufike site upate nawe kumiliki kiwanja chako. Tunaposema kwamba kumechangamka, elewa kwamba kumechangamka. Umeona? Hawa ni watu wanafanya ujenzi wote hawa. Tofali hizo, foundations za kutosha. Mwamba huyu hapa naye ana eneo kubwa la kutosha kabisa hilo, kapiga fence yake kama unavyoona, ujenzi unaendelea. Kwa nini ubaki wewe? Kwa nini ukose? Hii sio kukupita kabisa. Kiwanja kina square mita 200, nyumba kubwa kabisa, vyumba vitatu, sitting room na kila kitu inakaa hapo. Unamuona huyo ana viwanja vinne na hapo ana viwanja viwili hajavitumia na nusu, na nyumba akajenga kubwa zaidi. Mfano wake huyu ana kiwanja kimoja unachokiona kinaanza hapa mpaka pale, kajenga nyumba ya vyumba vitatu hiyo. Safi. Anafanya zake ujenzi, kokoto hizi kwa ajili ya kupiga zege la chini, mkanda huo, tofali hizi za kuendeleza ujenzi. Kwa nini wewe ushindwe? Jitahidi ufike nawe site kwa ajili ya maendeleo yako wewe na kizazi chako. Watu hawa hawaelewi, wanapambana kweli kweli. Eneo ni zuri zuri sana, naona watu wanafanya ujenzi yao. Kijumba kisafi kidogo kimetulia hicho. Hawaelewi wengine hao. Mchanga huu kwa ajili ya kujifanyia ujenzi wake na mengine mengi. Karibuni sana ndugu zangu.